Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na siku ya ukimwi duniani inayoadhimishwa kila ifikapo Disemba mosi huko ofisini kwake Vuga, Dr. Khalid amesema takwimu zinaonyesha wilaya ya Mjini bado ina idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa kuwa na asilimia 1.9, ikifuatiwa na wilaya Kusini yenye asilimia 1.1, ambapo amesema jitihada zaidi zichukuliwe katika wilaya hizo.
Kwamba wilaya Mjini ndiyo yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na VVU ikilinganishwa na wilaya nyingine, ambapo asilimia 1.9 ya wakazi wa wilaya Mjini wanaishi na VVU, ikifuatiwa na wilaya Kusini yenye asilimia 1.1 ya watu wanaoishi na VVU.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Ukimwi Zanzibar, ndugu Ahmed Mohamed Khatib, amesema kuna baadhi ya makundi yamo katika hatarishi ya kuambukizwa virusi vya ukimwi, ikiwemo watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, wanauza miili yao na wanaotumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga.
Cha maambukizo ni asilimia 12.1 kwa hawa wanawake ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao. Wanafuata ni vijana au watu ambao wanatumia dawa ya kulevya kwa njia ya kujidunga sindano ambao wana asilimia 5.1, wakifuatiwa na wale wanaume wa jinsia moja ambao wana asilimia 5.
Mapema naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, ndugu Abdallah Hassan Mitawi amesema ripoti za mapambano dhidi ya ukimwi zinaonyesha kuwa Tanzania ikiwemo Zanzibar zimepiga hatua kubwa katika mapambano hayo, ambapo kuna matarajio makubwa ya kufikia malengo kabla ya muda uliowekwa wa mwaka 2030. Maadhimisho ya siku ya ukimwi yanatarajiwa kufanyika kesho kwa shughuli mbalimbali za uhamasishaji jamii juu ya janga hilo, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni tushikamane na tuwajibike kumaliza ukimwi duniani. Hassan Yahya, Z.